Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo tupo katika viwanja vya JK Youth Park ambavyo vipo katika jiji la Dar es Salaam hapa Mnazi Mmoja, ambapo tutaenda kushuhudia tukio la Tanzania Paralympic Committee, yani kamati ya Paralympic Tanzania ikipokea misaada kutoka katika shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu ambapo makao makuu yake huko Geneva. Na misaada hii ni pamoja na jezi, mipira ya kuchezea, yani ya kuchezea basketball pamoja na wheelchair, yani zile baskeli ambazo walemavu wanazitumia katika kucheza basketball. Basi twende tukashuhudie tukio hilo moja kwa moja kutoka hapa katika viwanja vya JK Youth Park hapa Mnazi Mmoja.
Tunayo furaha leo kupokea vifaa vya michezo kutoka kwa wenzetu wa ICRC. Tuliingia nao makubaliano karibu ni miaka 5, kila mwaka au baada ya muda fulani tumekuwa tukipata huduma fulani za kimichezo. Miongoni mwa mambo ambayo tulikubaliana kwenye memorandum ni kupata vifaa vya michezo, masuala ya kuboresha sera za Paralympic pamoja na kujengewa uwezo. Kwa hiyo leo ni furaha yetu hapa kupokea vifaa hivi kwa ajili ya chama cha mpira wa basketball, na tuna imani kwamba vifaa hivi vitasaidia pakubwa sana. Tulishapokea wheelchair 24 huko nyuma, leo zimeongezeka 12, zimekuwa 36. Wito wangu kwa chama cha wheelchair basketball ni kuangalia sasa namna ya kukipanua na kukipeleka nje ya Dar es Salaam, kwa sababu tukikaa na wheelchair 36 Dar es Salaam hatutawatendea haki walioko mikoani. Mathalan, tuna timu nzuri pale Iringa, tuna timu nzuri Mbeya, lakini na Arusha na maeneo mengine ambayo hatujapata vizuri taarifa zinazohusiana na kukuza michezo. Kwa hiyo sisi kwetu ni furaha, tunaona kwamba ICRC wametusaidia sana kupiga hatua kwenye michezo, na tunahitaji wadau wengine waweze kujitokeza, na tuvishukuru vyombo vya habari, siku hizi mnatupatia sana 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 heshima kwa sababu mnatangaza masuala yanayohusu ulemavu. Zamani jamii haikuwa inaona ulemavu kama ni tulizoea, wacha wakae tu walale tu na nini. Kwa hiyo unakuta walikuwa wanapata matatizo mengine ya kiakili na kimwili. Lakini na lingine muhimu, tuna timu za taifa zinakwenda kufuzu kwa ajili ya michuano ya mwaka huu ya Tokyo 2020, lakini ni 20+1 kule Japan. Kwa hiyo tuna timu za riadha zinakwenda Dubai tarehe 6 mwezi wa huu, na tuna nyingine itakwenda Tunisia tarehe 14 mwezi wa 3 kwa ajili ya kufuzu. Kwa hiyo tunawaomba waandishi wa habari mtufikishie taarifa hizi kwa taasisi mbalimbali ziweze kutusaidia hata kuweka kambi timu zetu zinapokuwa zinajiandaa na michuano mbalimbali ya kimataifa.
Na furaha sana. Pia tunaomba kwa wadau wengine waone changamoto zetu za watu wenye ulemavu, pia waje watusaidie. Tunatamani kushiriki pia michezo ya nje, watusapoti. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa kweli.
Aisee, najisikia vizuri sana, maana hichi kitu tulikuwa tunakitarajia muda mrefu tukapata na leo tumepata. Najisikia furaha sana, na Watanzania watarajie makubwa kupitia hichi kitu cha leo.
Labda nizungumzie tu kwa makisio tu ya haraka haraka ya kwa wheelchair na mipira yote inaweza ikafikia kwenye dola hata 10,000.
Na tumetoka kushuhudia tukio la ugawaji wa vifaa, jezi, baskeli pamoja na mipira katika chama cha Paralympic Tanzania, ambapo shirika la Msalaba Mwekundu limetoa msaada huo, na amezungumza rais wa chama hicho Tuma Dandi pamoja na mwakilishi kutoka katika shirika la Msalaba Mwekundu la kimataifa ambalo makao makuu yake yapo huko Geneva. Naam, basi kutoka moja kwa moja katika viwanja hivi vya JK Youth Park, mimi ni Yusuf Digosi wa TimesMajira TV.